Kakamega Governor Wycliffe Oparanya, who is also the ODM deputy party leader, took the Azimio la Umoja campaign to Busia County to drum up support for the presidential candidate Raila Odinga ahead of the August polls. Oparanya, who was accompanied by Busia ODM gubernatorial hopeful candidate Dr. Paul Otuoma, nominated MP Godfrey Osotsi and Kakamega woman representative Elsie Muhanda, campaigned in Budalangi, hosted by area MP Raphael Wanjala. He stated that Busia County will benefit from Raila presidency through major projects like expansion of lower rice irrigation scheme and infrastructure development.
Protocol observed. Mambo ya afya, hospitali yetu hii imezorota kabisa, hakuna.
Upande mwingine ya Kenya Kwanza wanaambiwa ya kwamba walete Waluhya 70% ndio wapewe 30%. Inawezekana? Inawezekana, kwa maana Kakamega iko locked na Azimio.
Hata Mudavadi hayuko hata namba 3. Si mmesikia jana amesema namba 3 ni nani? Kindiki. Kwa hivyo sisi watu wa Vihiga, sisi tumekataa, tunasema yule ambayo tutaunga mkono ni Baba Raila Amolo Odinga.
Hii vitu ambayo imetuletea tabu hapa, hii ndio dhahabu yetu. Hii maji hii inatusumbua, itakuwa dhahabu yetu. Tutatoa mchele, tutajenga factory ya mchele, tutafuga samaki.
Hapa Busia pia tuwe na majeshi yote chini ya ODM ya Raila Amolo Odinga. Tukifika tarehe 9 mwezi wa 8, nataka muamuke asubuhi, kura zote za urais kwa Raila Amolo.
Elsewhere, Murang'a County Women Representative Sabina Chege has launched Azimio Mtaani campaign.